Mungu ameniambia niambie watu waombe, sababu katika mwezi tuko ndani ni mwezi wa vita vya magonjwa, vya mauaji, watu kukufa kwa magonjwa ya dakika na magonjwa mbalimbali yatatokea. Lakini Mungu aliniambia tufanye hivi kupitia mwaka ambayo tunaenda ndani, kila mmoja kuombea nyumba yake, kila mmoja kuombea jamaa yake. Kuna kitu Mungu atafungua. Ingine nikasikia Mungu ananiambia vita inataka isha, Mungu anataka imaliza kupitia ile maombi ambayo utaiomba. Mungu.
Presida mwenye alipita ni Mungu alimchagula.
Amen.
Saa ginzi Mungu alitutiliaka presida wetu Fatshi, na yeye ndio mwenye ametia huyu, kisha tunachunga mapenzi ya Baba.
Amen.
Njo yenye tunachunga huyu presida. Tulimwombea siku za mingi kusema Mungu atupatie mtu mwenye tunapenda, na Mungu ndiye alivisemaka, na Mungu asemake bongo. Na hivi kabisa Mungu ginzi alimpitisha, Mungu ashukuriwe.
Ni kweli.
Kisha vingine vyote ni mapenzi yake.
Amen. Vingine kuachia Mungu, Mungu ndiye anajua.
Mungu.
Anajua vile atavifanya. Donc hivi alisemaga tuamini kwamba na kutenda tatenda. Hivi sasa vile mtumishi wa Mungu, Mungu amemzungumzia ndani amani Mungu ametupatia. Na mimi nakumbuka hapa juzi kuna unabii tumepitisha, inafaa siku tatu na tunaipitisha, ni ujumbe walipitisha yani Jumapili kanisani, wakisema tukamate maombi mingi, tukamate.
Nikasikia Mungu ananiambia nikwambie, unaliaka kazi na unatumikaka, lakini haupatake kitu, na ukitaka fikia kukitu pale pale unarudia nyuma, shida zinakuwa za mingi. Mungu ananituma kwako, akaniambia niwaambie watu tunafika nyakati za jioni, lakini kwako ambao uko unanifuata, Mungu alinituma mwa hii mwezi tuko ndani, kila mtu awe mtu wa kuombea jamaa lake, sababu nilienda nikaona mawingu inabadilika.
Amena.
Wakati niliona mawingu inabadilika, Mungu akaniambia katika mwezi wa 12 kuna vita na jaribu za magonjwa ama mauaji yatakayotokea mwa hii mwezi. Lakini Mungu akaniambia seme nikwambie wewe unayenifuata, na akanituma nikwambie ke isifike le 21 na haujaombea nyumba yako, keshea uzao wako, keshea maisha yako. Maana dalili ambayo inaonekana ni dalili ya mawingu kuchafuka, damu kumwangika, shetani analetame damu. Lakini kwako ambao unanifuata, uombe uombe, kuna jambo Mungu atalibadilisha. Ingine nikasikia Mungu ananiambia aliona kwenye huko unalia uzao. Nikasikia mbingu zinaniambia ni kuomba sana Mungu afungue kibali. Kuna watu walitaka poteza maisha, lakini kupitia maombi nimesikia sauti inaniambia kuna neema na ufungulivu Mungu anataka kufungua. Sema mbarikiwe. Amen.
Amen. Na wewe usikie kabisa kama uko na fiere, kama uko na Mungu mzima mwenye atakutendea kama kuna maajabu. Saa ginze na mie Mungu alinitendea makuna maajabu wakati alinitosha kwa mji wa Masisi akaniingiza hapa kwa mji wa Goma. Leo hii mimi naitwa mtu, leo hii niko mtu. Unaweza fika kwangu unapata chakula. Nilikuwa sipatake chakula, nilikuwa sipatake na kanguo kuvala na kitambala nikipata kwa shida, lakini hii leo juu ya puriere ya kuomba Mungu alishanipatia vyote. Ndugu yangu, nikakuhimiza nikakwambia kuwa na weye ukaingia kupuriere ya kuomba vyote Baba atakupatia, maana Baba haiko mzalimu, Baba haimanake. Ukamuomba na unaamini Baba atakutendea yote. Kitu yenyewe ninakwambia ndugu yangu ni kujipa moyo na kuikala mu Yesu mzuri, unaikala mzuri ukamuita.
Jambo jambo,
Jambo sana.
habari yenu?
Mzuri baba.
Jina wanakuita nani?
Kwa majina ninaitwa Tupewe Vanessa.
Tunasema karibu sana kwenye channel hii ya Bibi Harusi Umugeni wa Kristo.
Ndio.
Tunafaa injili ya kumwandaa bibi harusi ili ajiweke tayari, kwani Biblia inatuambia tuko ndani ya saa za magharibi, bwana harusi yuko karibu kuja kumchukua bibi harusi. Bwana Yesu asifiwe. Kijana, Habari yako?
Asifiwe sana. Nzuri sana.
Kwa majina wanakuita nani? Kuna watu wengi wanakufuata wakujua jina lako, kujijulisha kwa inaweza kuwa mzuri zaidi wanakujua.
Kwa majina wananiita ni Samson Hakizimana. Asante.
Samsoni Hakizimana. Na huduma gani kanisani? Unafanya kazi gani? Unaingilia mkanisa la wapi?
Asante. Mimi ni nabii. Mungu alinipa neema ya kukuwa nabii. Naingilia katika kanisa letu la WTM CEPAC, Paroisse Mugunga Centre Utulivu. Asante kabisa.
Uko nabii wa Mungu. Karibu sana nabii wa Mungu. Hivi leo utatutabiria. Leo hatutarudi bila kusikia unabii ambao Mungu ametia ndani mwako.
Usijali, maana ni neema Mungu alinipa.
Amina, amina. Tunashukuru.
Amen.
Au mtuambie yale ambayo Mungu ametia kwa roho zenu, yale ambayo Mungu amewatuma kuitangazia bibi harusi au Wakristo wote kwa ujumla ambao wanaishi dunia nzima, kwani saizi huko wanatufuata wakiwa Rwanda, Burundi, Marekani, Afrika du Sud, huko Ulaya, fasi yote huko wenye wanatufuata. Nao ngoja tuambie karibu sana kwenye channel hii ya bibi harusi. Kama unatufata huko kwenye huko, usitoshe, sikiliza yale ambayo Mungu ametia kukinywa cha manabii. Sisi tunapatikana Kongo, mjini Goma. Tunasema mbele tuendelee sasa. Tunakaribisha nyinyi nyote, mkaribie na Mungu awabariki sana. Na tunaomba sasa mtumishi wa Mungu, tutaanza maombi, tuishiweke mikononi mwa Mwenyezi Mungu ili hii kipindi tunataifanya Mungu yeye pekee njo akuwe mwongozi wetu na yeye pekee njo aonekane kukiongoza. Karibu kwa maombi.
Bwana Yesu mfalme wa amani, nazidi kukushukuru maana wewe ni Mungu wa kuabudiwa.
Dunia
Umeifanya siku ya leo ili tufike mahali hapa.
maana unawenee
Tunakushukuru maana wewe ni Ebeneza, wewe ni mfalme usiku na mchana.
Baba uishivyo, maana Yesu mahali hapa ni wengi huduma, ukatupatia karama, ukatupa kusema kusema, tuhubiri, tuhubiri, tuhubiri.
Tuko mahali hapa kwa ajili ya hii kazi ya injili ya kazi yako Papa. Umeruhusu tusimame mahali hapa Bwana majeshi. Kristo, umefungua njia ili tufundishe watu wako, tuombe pamoja na wateule wako.
Bwana, asante Yesu neema, tunaombea dunia nzima, yeyote
Mungu, tunahitaji uwe karibu na uwe mwamba, uwe ufungulivu wa maisha yetu kwa hii wakati.
Mungu asaidie, saidia kila mmoja hii maombi, kila mmoja atasikia unabii mahali popote kwenye nzima.
Tunaanza maombi Bwana majeshi, ujitukuze na kufungua kibali. Maombi yangu ni kusudi ufungue kila mmoja iko na nifuata.
Yesu wende na mtu
Maombi yangu ni kufungua mahitaji ya baba, ya mama, kijana, pia Bwana majeshi, mabinti, tunawaombea ulete ufungulivu.
binadamu yeyote Mungu, Mungu
Neema yako, baraka yako, miujiza yako itembee pamoja nasi.
kila mwanadamu wenye wamerudiwa, wenye walishaka Mungu
Ee mfalme wa amani, na kukaribisha mahali hapa kuweza bariki wale ambao wamelia kwa mahitaji usiku na mchana, wamekosa msaada Papa, lakini tunajua kufuatana na isheni, kuna wenye wanataka pata ufungulivu, kuna wenye wanataka pata kibali.
Mungu fufua kila mwanadamu alikutumikia siku ile akati naombea
Ninajua anayemsikia yeyote atapata ufungulivu kwa hii wakati.
Mungu, tunawaombea yeyote atakayeiwezo Mungu aone naone
Uwabariki watoto wako na kuweza kuwatendea muujiza. Ninabariki yule ambaye ana mahitaji, yule ambaye atanifuata.
kama Mungu alitembea Mungu akapima kila mmoja atakayesikia uti mwa
Mungu, kuna kitu utakifungua. Kila yeyote atanifuata kwa hii kitu, Bwana atakayevuka hiki, Bwana majeshi, kuna neema, atakayenifuatilia kuna kitu atafunguliwa.
maana
Uzidi kuwabariki kupitia jina la Yesu, amen.
Amen. Tunasema asante kwa maombi ya kuanza kipindi hiki. Tusikie sasa kile ambacho Mungu ametia kwa roho zenu, kile ambacho Mungu amewatuma kutangazia kundi lake, kile ambacho Mungu amewatuma kutangazia bibi harusi mahali popote ipo. Karibu, hii ni wakati yenu, mtupe yale ambayo Mungu amewatuma kutupatia. Karibu sana.
Asante, tunashukuru sana. Mungu wetu awe baraka kwenu nyote.
Na Mungu wetu awe ufungulivu wa kila mmoja ambaye alikuwa ndani ya vifungo, kila mmoja alikuwa amefungwa. Bwana Yesu akubali kumubariki mahali ambapo iko. Tunashukuru sana kuona gisi unanifuata, unanisikiliza. Niliwahi kuambia jina na mahali natumikia kazi ya Mungu, na mpaka hapa ningali natumika. Ubarikiwe. Kuna jambo ambayo Mungu amenipatia, lakini kuna kawimbo kipande tu kimoja tunataka tukupatie katika wimbo za nyimbo za wokovu, ni namba 9. Naiha mini
Damu yako na msalaba wako Yesu Mwokozi wangu wa pekee, napata yote kwako ulio ya ahidi Bwana, napata kwa imani yako huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako ulio ya ahidi Bwana, napata kwa imani yako huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako, kwa damu nimetakasika, moto kwa uzima wako wa milele
Baba na moto waniletea
nguvu tele, napata yote kwako ulio ya ahidi Bwana, napata imani yako huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako, nafungwa
kwa nafungwa
kwa upendo wako, yani unaniongoza na katika hatari zote napata yote, Baba ulio ya ahidi Bwana, napata kwa imani yako huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako.
napata huwezi Ninakupenda
Bwana Yesu,
wanisikia
niombapo wanipa jibu la maombi, napata yote Baba ulio
wanipa ya
ahidi Bwana, napata
napata kwa imani
yako huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu aliniambia juu ya hii wimbo, akaniambia niwaambie watu tunafika nyakati za jioni, lakini kwako ambao uko unanifuata, Mungu alinituma mwa hii mwezi tuko ndani, kila mtu awe mtu wa kuombea jamaa lake, sababu nilienda nikaona mawingu inabadilika.
Amena.
Wakati niliona mawingu inabadilika, Mungu akaniambia katika mwezi wa 12 kuna vita na jaribu za magonjwa ama mauaji yatakayotokea mwa hii mwezi. Lakini Mungu akaniambia seme nikwambie wewe unayenifuata, na akanituma nikwambie ke isifike le 21 na haujaombea nyumba yako, keshea uzao wako, keshea maisha yako, maana dalili ambayo inaonekana ni dalili ya mawingu kuchafuka, damu kumwangika, shetani analetame damu. Lakini kwako ambao unanifuata, uombe uombe, kuna jambo Mungu atalibadilisha. Ingine nikasikia Mungu ananiambia Aliona kwenye huko unalia uzao, unalia upate watoto. Mungu aliniambia kuna kitu anataka kifungua kupitia hii maombi. Kuna kitu Mungu anataka kifungua ili upate mtoto, maana machozi yako tayari Mungu ameisikia, na kuna kitu Mungu anataka kifanya mwezi na mwaka ambayo inakuya. Kuna changement Mungu anaenda kupatia katika nyumba yako, kuna changement Mungu anaenda kupatia katika maisha yako. Nikasikia Mungu ananiambia nikwambie, unaliaka kazi na unatumikaka lakini haupatake kitu, na ukitaka fikia kukitu pale pale unarudia nyuma, shida zinakuwa za mingi. Mungu ananituma kwako wewe, omba bila kuchoka. Kuna ufungulivu Mungu anataka fungua, usiogope. Naona unalia kazi, pokea kazi. Mungu anakupatia kazi kwa ajili ya hiki kitu ambacho unafuatilia. Mungu ananiambia ambaye tuko naomba hapa, kuna kitu anataka kibadilisha, pokea kazi kwenye huko. Nikasikia Mungu ananiambia nikwambie, mwezi na mwaka inakuya, Mungu anataka kubariki kazi na kila kitu kitafunguliwa. Nikasikia Mungu ananiambia niwaambie, leo 31 ya hii mwezi kuna jaribu ambayo itakuwa, kuna masasi tapigiwaka usiku, na ile masasi mwingine ya Goma kuna watu watapoteza maisha, lakini mbingu zinaniambia pale pale kumagoti maombi Mungu amenifunulia. Ni maombi niko nakwambia, isifike tarehe 21 kabla hujajiombea na kuchukulia nyumba yako na kuambia Mungu akukinge. Nikasikia Mungu akaniambia niwaambie hivi, sehemu ambayo uko naifuata ni baraka kwako. Amena. Ni baraka kwa mbingu zinaniambia, naona unalia, unahangaika, unateseka, ulishaombewa, ulishachoka. Mungu ananiambia nikwambie, kuja, kuna Mungu ambaye unataka kutana na atakuwa baraka mbele ya maisha yako. Nikasikia sauti inanituma niwaambie, muombe na mkeshe, maana mbingu zimeniambia machozi yenu Mungu ameisikia. Msiogope na msifadhaike. Vita ambayo ilikuwa naiona mwaka imeisha, Mungu anaenda imaliza. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Nasikia Mungu ananiambia vita uliyoiona katika mwaka ambayo imepita inaenda kuisha. Mungu anataka imaliza. Nikasikia mbingu zinaniambia jamaa yako ulikuwa umekosa msaada, mlikuwa na mwelewani. Mungu ananiambia pokea mabadiliko, pokea ufungulivu juu ya jamaa yako. Nikasikia sauti inaniambia sema nikwambie, acha kukimbia haraka haraka, haina baraka. Kuna kitu Mungu anataka fungua, atakukuta pale na Mungu atafungua kitu. Nikasikia mbingu zinaniambia ni kuomba sana Mungu afungue kibali. Kuna watu walitaka poteza maisha, lakini kupitia maombi nimesikia sauti inaniambia kuna neema na ufungulivu Mungu anataka kufungua. Sema mbarikiwe. Amen.
Amen. Amen.
Tunashukuru mtumishi wa Mungu,
Amen.
nabii wa Mungu Samson.
Amen.
Umetuambia mambo ambayo Mungu ametia kwa roho yako, eti isivuke le 21.
Amen.
Watu ambao wanaishi mwingine ya Goma hawajaombea nyumba zao. Hiyo maombi itakuwa ni wako naombea nini? Mungu amewaagiza maombi hayo ili afanye nini? Mimi napenda kila mtu mahali ipo kiwango huko ama kiroho uelewe nini Mungu ametafuta sema.
Amen.
Amen.
Hiyo maombi ambayo Mungu amefunua, Mungu ameniambia niambie watu waombe, sababu katika mwezi tuko ndani ni mwezi wa vita vya magonjwa, vya mauaji, watu kukufa kwa magonjwa ya dakika na magonjwa mbalimbali yatatokea. Lakini Mungu aliniambia tufanye hivi kupitia mwaka ambayo tunaenda ndani, kila mmoja kuombea nyumba yake, kila mmoja kuombea jamaa yake. Kuna kitu Mungu atafungua. Ingine nikasikia Mungu ananiambia vita inataka isha, Mungu anataka imaliza kupitia ile maombi ambayo utaiomba. Mungu atakukinga wewe na nyumba yako. Mungu akubariki na Mungu atakuwa karibu kufungua mahitaji ambayo kunaiombea katika mwaka ambao tunaelekea ndani. Ubarikiwe.
Amen. Kama nimesikia vizuri maombi, donc ni maombi ya ukingo. Kila mtu aombee nyumba yake, kila mtu akeshe nyumba yake, Mungu aweze kumkinga na hii magonjwa ambayo imesemeka, hii magonjwa ambayo inataka jitokeza. Sasa maombi hayo Imepangwa vipi? Ni siku mbili, siku moja, ni asubuhi mpaka saa 6 au ni mpaka magharibi? Imepangwa namna gani?
Asante sana. Hii maombi itakuwa ni maombi ya kuomba asubuhi mpaka asubuhi kucha. Unashinda ndani ya maombi, unalala ndani ya maombi. Nataka niwaambie hivi, kila mtu ambaye anajua utofauti wa maombi atafanya maombi ili aombee baraka zake na kuombea maisha yake pia. Hiyo maombi itakuwa ni mchana, usiku mpaka asubuhi. Baada ya kumaliza ile maombi, ambia Mungu asante. Kuna kitu Mungu atakuwa amekuepusha nacho, na kuna kitu Mungu atakuwa amekuvukisha ngazi kupitia maombi yako. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu.
Tunashukuru nabii wa Mungu.
Asante.
Watu nikizani wamesikia kwa masikio yao mbili, ni maombi ya kwanza asubuhi mpaka asubuhi. Donc ni maombi ya saa 24. Tunashukuru sana. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu Samson.
Amen.
Mungu azidi kukuongezea nguvu. Kwa hiyo ujumbe umetuambia, umeambia kundi la Bwana, acha tuseme asante. Sasa naona pembeni yako kuna mjakazi wa Mungu, naye kuna kile ambacho Mungu ametia kwa roho yake. Ingekuwa vizuri na mkabidhi microphone, naye tunampa neno, anatuelezea, anatuambia vile Mungu nini ametia kwa roho yake, nini amemtuma kutangazia kundi lake, nini ambayo Mungu anatuagiza tufanye, nini ambayo Mungu anapenda tuifanye kwa mwezi huu kabla tufike mwezi mafete. Juu tuko msiku ambazo mwovu ibilisi anapenda hiyo watu wengi ndani ya maaksida na magonjwa kwa njia nyingi, shetani anakuwa na njia nyingi za kuiba watu. Sasa tunamkaribisha mjakazi wa Mungu. Mimi najua ni mjakazi mkuu. Kuna unabii aliyetabiri kwamba akisema tuombee Amerika, na hiyo kesi mimi naireserve kwa nda imeswali nyuma, eti tuombee Amerika, Mungu atupatie president wa bien. Sasa ngoja niache kwanza, ndaiuliza ukimaliza tupa ile ambayo Mungu amekupatia. Karibu mama.
Ninashukuru sana kwa kunikaribisha kwa hii mitandao. Kabisa mie sina mengi sana ya zaidi yenye niko nayo sana ni ushuhuda. Mie nilikuwa naishi fasi moya hivi Masisi, nikaishi mu maisha mabaya sana. Lakini hii turu ginzi ninaishi, nilitoka kule Mungu akaniahidi nikimbilie huku Goma. Wakati nilifika huku yenye Mungu aliniambia kweli, ninashukuru kwa sababu Mungu venye aliniambia niliviona. Ilikuwa mu maisha mabaya sana, ilikuwa maisha yenye haistahili. Nikikwambia ndugu yangu, we mwenyewe utafungula hii mtandao, ujitahidi na kujipa moyo juu ya maisha ambayo unaiishi. Ujipe moyo, kuna siku na wewe Mungu atakukumbuka. Maana na mie nilikuwa mu maisha mabaya sana, nilikuwa nikilala njala na watoto wanalala njala, tunamaliza juma moya hatutiake kitu kumafiga. Na wewe kwenye uko mai Goma ndugu yangu, kwenye uko katika Rwanda, kwenye uko nchi yote, kwenye uko kama uko mkosefu, ninakuahidi ndugu yangu, ujipe moyo, ujipe moyo na kuomba. Ninakushuhudia ya kuwa kama kuomba ni kitu kizuri sana. Mungu aliniahidi niombe, nikaendelea kuomba maile maisha mabaya ambayo nilikuwa naishi ndani. Ninavalaka kanguo kamoya, nina kafula, lakini siku yenyewe ninaishi ndani. Wakati Mungu alinitosha Masisi kanifikisha huku Goma, nikaona kweli ginzi Mungu aliniambia na njoo vile Mungu amevifanya. Leo hii ninaanza kaweka nguo, mimi naweka ingine. Leo hii mimi napataka chakula tena, mimi silalake njala. Ndugu yangu mwenyewe uko unanifuata, ukanifuata kwa ile zo, ukanifuata kabisa ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, mwenyewe utanifuata juu ya ukosefu. Ni ushuhuda yenyewe mimi nakwambia, ujipe moyo, ujipe moyo na kuomba, Mungu atakupanguza kama machozi. Kadiri ginzi na mie Mungu alinipanguza machozi. Leo hii niko mama kabisa, mama mzuri, mimi napata mafuta ya kujipakala, napata nguo ninashonesha, ninavala mzuri. Na wewe kwenye huko ndugu yangu, Kama uko wapi muinchi yote mwenye uko mkosefu, ujipe moyo, uombe Mungu, ujue kama Mungu anajibiaga kwa wakati wake. Uombe, utaona chenye Mungu atakufanyizia ndani ya ile ushuhuda. Wakati nilifika huku nikaendelea kumaisha ya kupiga magoti ya kuomba, nikaendelea kuomba, Mungu akanihaida, akanipatia shamba, nikalima. Leo hii mimi nakulaka sombe yenyewe mimi natosha mshamba yangu. Leo hii ninakulaka maharage yenyewe mimi natosha mshamba yangu. Ndugu yangu kwenye huko, kama uko mkosefu, niko na kuahidi, niko na kuhimiza, ninakuhimiza katika safari ya kwenda mbingu, usikatike moyo. Wewe tu ingia kupuriere ya kuomba. Ukishaingia pale utaona mkono wa Bwana, utaona chenye Mungu atakufanyizia ndani ya maisha yako. Ukishaomba tu, vyote vinatokaka kumaombi. Magoti yako ipige tu, uombe vyenye ulikosaka, uite Baba wa mbingu, atakufanyizia vyote vyenye utamuomba, atakupa. Saa ginzi na mimi nilikuwa mkosefu wa nyuma sana, nilikuwa nikikataliwa, hakuna mwenye alikuwa ananisikiaka, lakini leo hii niko mama fulani, niko mama yake na Hadi, niko mama yake na Sadiki, leo hii niko mama yake na Baeni, leo hii nishakuwa mtu. Na wewe ndugu yangu kwenye huko kwenye utanifuata ngambo na ngambo, ngambo za Masisi, ngambo za wapi, za Rutshuru, za wapi, ujipe moyo ndugu yangu. Hata vitu vinakuishako, hata huko mkimbizi hauna kitu, ulishabakia vile, lakini ujipe moyo tu, uombe Mungu, uone kabisa vitu ni maua, lakini dakika kidogo kisha piga magoti, Mungu tena nakurudishiaka haki yako. Ndugu yangu, nikikushuhudia, nikikupa hiyo ushuhuda, wakati niliendelea kuomba, nikaomba, wakati nilifika huku mji wa Goma, nikaendelea maisha ya kuomba, vyote Mungu nikaona amenirudishia haki yangu. Leo hii mimi naitwa mtu. Kitu ninakwambia ndugu yangu, ujumbe yenyewe ninakupa saa hii ni ujumbe ya kusema kama uikale mu Yesu mzuri, uingie mo mzuri, usiingie mo kipande. Ukaingia mo mzuri, vyote Mungu atakupatia havyo. Kama hauingie mo na unafiki, Mungu atakupatia havyo. Uingie mo mzuri ndugu yangu, kwenye huko mwenye utanifuata. Ninaombeaka watu wa Amerika, naombea watu ya Ulaya, naombea nchi yote katika jinsi pande ine za dunia Mungu aliziumba, watu yote ninawaombea. Niko muombaji, ninaomba nikiombea kila watu yote, kila kwenye huko, hata haujue Mungu, hata unajua Mungu, watu yote ni ya Mungu, wote ninawaombea. Ujipe moyo ndugu yangu, ujipe moyo, ujipe moyo. Hii ushuhuda ikutoshe kwa nafasi kwenye huko, na usikie kabisa kama uko na fiere, kama uko na Mungu mzima mwenye atakutendea kama kuna maajabu. Saa ginze na mia Mungu alinitendea makuna maajabu wakati alinitosha kwa mji wa Masisi akaniingiza hapa kwa mji wa Goma. Leo hii mimi naitwa mtu, leo hii niko mtu. Unaweza fika kwangu unapata chakula, nilikuwa sipatake chakula, nilikuwa sipatake na kanguo kuvala na kitambala nikipata kwa shida, lakini hii leo juu ya puriere ya kuomba Mungu alishanipatia vyote. Ndugu yangu, nikakuhimiza, nikakwambia kuwa na weye ukaingia kupuriere ya kuomba, vyote Baba atakupatia. Maana Baba haiko mzalimu, Baba haimanake, ukamuomba na unaamini Baba atakutendea yote. Kitu yenyewe ninakwambia ndugu yangu ni kujipa moyo na kuikala mu Yesu mzuri. Unaikala mzuri, ukamuita na kumwamini, yote atakutendea mema. Na Mungu atubariki. Amen. Sasa sikongaki hapa. Ninaenda gusa kwa watoto na wazia balisha kufa, kumbe ni wangali wazima, lakini Mungu akanitosha pale na mimi sipigake. Mungu, ile ni ushuhuda yenyewe niko na pale, haiko bongo.
Antuka juu ya maombi Mungu akafungua leo ushakuwa mama kabambi.
Yes.
Mtu kutana wewe mzozi wako limalizaji maana haukule. Antuka tunashukuru kwa hiyo ushuhuda. Mungu ni wadi, Mungu ashindwake. Mungu anatuambia tumuite na iko tayari kutuitika. Saa ni saa tumuite, atatupatia. Tunashukuru kwa hiyo ushuhuda umetupatia. Tunaambia na ule msafiri ambaye iko katika safari ya kwenda mbinguni, yule ambaye amelala njaa, yule ambaye ameshinda njaa, waamini kwamba Yesu anapana chakula. Yesu ni mwema, Yesu hashindwake, Yesu ni vyote kwetu. Sasa mjakazi wa Mungu, kuna swali nitaka kuuliza na hayatutoroka. Ninakumbuka tulikuwa mwangu, Ukatuambia kwamba tuombee Amerika, Amerika tuiombee. Tulikuwa tumeenda mjangwa tukaomba kwa ajili ya amani nchini kwetu Kongo. Mungu akakupitia ndani akasema tuombe ili Amerika kupite president mzuri. Sasa leo kushapita president ye Trump. Sasa hapo tuamini maombi yetu tuliomba Mungu alisikia na amani natapatikana, au maombi yetu tuliomba mbaya. Napenda utuambie kuhusu ile Mungu ashakuzungumzia nini kuhusu huyu president wa Amerika mwenye ashapita, yeye mwenye ataregle vitu ao naye ni Sauli malikuwa tu. Asante.
Hapana, huyu presida mwenye alipita ni Mungu alimchagula.
Amen.
Saa ginzi Mungu alitutiliaka presida wetu Chichi, na yeye ndio mwenye ametia huyu. Kisha tunachunga mapenzi ya Baba.
Amen.
Njo yenye tunachunga. Huyu presida tulimwombea siku za mingi kusema Mungu atupatie mtu mwenye tunapenda, na Mungu ndiye alivisemaka, na Mungu asemake bongo. Na hivi kabisa Mungu ginzi alimpitisha.
Ni kweli.
Mungu ashukuriwe. Kisha vingine vyote ni mapenzi yake.
Amen. Vingine kuachia Mungu, Mungu ndiye anajua.
Mungu.
Anajua vile ataifanya. Donc hivi alisemaga tuamini kwamba na kutenda tatenda. Hivi sasa vile mtumishi wa Mungu, Mungu amemzungumzia ndani, amani Mungu ametupatia. Na mimi nakumbuka hapa juzi kuna unabii tumepitisha, inafaa siku tatu na tunaipitisha, ni ujumbe walipitisha yani Jumapili kanisani, wakisema tukamate maombi mingi, tukamate maombi mingi na tutoe sadaka ya ukingo ili atupatie amani, Mungu atuletee amani hapa kwetu Kongo. Nikizani Mungu kwa sikia maombi yetu. Wewe Mkongomani ambaye unaishi Rwanda, unaishi hapa Kongo, unaishi Burundi, huko diaspora, Amerika, Ulaya, fasi gani, Kanada, wewe ambaye uko mahali kule, shikamana na maombi. Mungu yu karibu kutusaidia, yu karibu kutujibu. Wakongomani tumeteseka siku za kutosha, lakini Mungu wetu anakaa juu ya yote. Mungu njoo aliumba wanao wanatutatiza, Mungu njoo aliumbaka Basudan, wote ni viumbe vya Mungu. Mungu njoo uko na neno ya mwisho. Ni kweli tuende kwa magoti, tuombe tu, Mungu azidi kutusaidia. Hii amani ametuambia tuishi. Amen. Tunashukuru sana kwa hiyo ambayo hiyo shuhuda umetupatia na hiyo jibu umetujibu kwamba huyu President Trump Mungu ndiye alimutia. Hakutiliwa na mwanadamu, Mungu ndiye alimutia. Tunashukuru sana. Kama kuna ingine neno, karibu.
Ndugu yangu iko na neno.
Asante. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunawapenda sana.
Nasi tunawapenda pia.
Asante.
Ndio.
Kabla hatujaondoka, kuna jambo Mungu anaendelea kunipatia.
Karibu.
Wakati ninaikala naomba, Mungu ananiambia niwaambie kila yeyote ni shofer awe motari anatembezaka chochote, usichoke kumwabudu Mungu. Uambie Mungu niongozi, sababu wakati naomba nasikia mbingu zinaniambia kuna ajali ambayo inasimama katikati ya barabara, ndani ya bahari, kutokea Ijwi.
Msogeza mikrofoni ukingo.
Kutokea Ijwi, mbingu zinaniambia kuna watu walitaka poteza maisha kule juu ya moteur, lakini bakaniambia seme niwaambie ke kila mmoja ambaye atanifuata na iko kule aambie Mungu tunahitaji ukingo wako utulinde, na Mungu atakuwa mlinzi kwenu. Nimesikia Mungu ananiambia niwaambie hivi, muendelee katika maombi, maana mbingu zimenifunulia zinaniambia niwaambie hivi. Wale wanaohitaji msaada tutasoma kitabu ni cha Yeremia 33 mstari wake wa pili mpaka tatu yake.
Tasoma Yeremia
30, Na 3.
Yeremia
2 mpaka 3. Sijui Mungu anataka sema nasi jambo gani kupitia watoto wake wanaonifuata.
Yeremia.